Hapa leo kituoni ni
Eh, ni vile ambavyo siku hazigandi.
hivyo inavyosema kwamba siku hazigandi, yaani ndio kitu ambacho kimenivutia.
Mm.
Of course anaongea vitu vingi humu ndani, lakini kwa leo kubwa kabisa ni siku hazigandi.
Mm. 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 Kutokuganda kwa siku.
Siku hazigandi kwa kweli.
Siku hazigandi. Hayawi hayawi haya hapa amekuwa tarehe ya 31, siku ya mwisho kabisa kwa mwezi wa 12, lakini sio kwa mwezi tu wa 12, lakini kwa mwaka 2025. Halo.
Ase. Kwa hiyo ni kwamba leo ndo ile siku ya 365.
Na nusu. 365 na nusu, 366.
Hebu ni enlighten me on that kidogo. Nakumbuka geography ya kipindi ambacho nasoma tulikuwa tunajifunza hiyo, kuna siku 365 na nusu ni 366.
Eh, eh, eh,
Haya Rose, nishasahau kabisa.
Sasa so nadai kwa kuna ile siku mfano kama mwezi February. Kuna mwaka ambao kila unajua kila baada ya almost kila baada ya miaka 4 ndio inafika ile tarehe 29.
Miaka minne.
Hizo wengine 28. Kwa hiyo ina maana kama kuna mwaka ambao umefika 29 basi ujue ndio ile 66, ndio wanavyodai, si ndio eh?
Iko 366. Okay.
Lakini kama nimefika ile siku 28 basi ndio hiyo inachezea 365 wanadai na nusu.
28. 365 na nusu. Na hiyo nusu tena ndio usiniulize, usikuulize.
Ujui, lakini usioji. Usioji imefikaje fikaje, kama ni saa 6 wewe sijui. Usinioji.
Yes, yani labda tutafanyia research kidogo, lakini sasa kwa kuna wale watu
Yeah, labda tuone, yeah. Lakini kuna wale watu niambie, kuna wale watu afu mimi nijue. Twende.
Kuna wale watu sasa ndo huyo mwaka ule wa 4 ambapo ndo mwaka sasa una February ile tarehe 29 na ndio mtoto labda amezaliwa kwenye hiyo siku.
Ndio.
Sasa inakuwaje? Kwa hiyo mtoto
Anasubiri miaka 4 ndio asherehekee birthday. Na ataamua yeye awe na miaka 5 au aanze mwaka mmoja. Wanaozaliwaga huo mwezi hasa hizo siku za hapo mwishoni ndio wale ambao hawakuagi.
Kwa sababu miaka minne minne.
Umri wake anapeleka mbele na kurudisha nyuma. Anapeleka mbele. No, I'm still children.
I'm still children.
Utajua wewe.
Bwana Rose.
Yeah.
Okay, a very fun fact ambayo umetukumbusha.
Sana. Lakini unajua, of course tumekumbushana, lakini huwezi amini sasa. Kwa hii nayo pia mimi nishashuhudia, I mean, nishaona bana mtumishi mmoja wa Mungu akasema hapana, wewe unajiuliza hiyo nusu ni wapi? Ni lile jua lilosimamishwa. Mbona? Kwa kila mmoja ana kwake.
Kila mmoja na ya kwake.
Lile jua lilokuwa limesimamishwa lile, ndio lilopunguza.
Ndio iliyopunguza kile kinusu
Ila tukakaa tukaona sijui.
Yeah.
Mungu ana sababu zake, anajua, ya.
Mungu ana sababu zake, lakini I think kisayansi pia ipo.
Ya.
Nimesahau tu, ni jiografia ya zamani sana, lakini nakumbuka kweli ipo kwamba kuna mwaka unakuwa na 365 na nusu na mwaka unakuwa na 366, lakini kwa mwaka huu tuko na 365 na nusu kwa sababu February ilikuwa na siku 28.
Ya. Ya. 6, ya.
Kwa hiyo hatimaye tunaimaliza bwana.
Yeah.
Hatimaye ndio tuko kwenye hiyo 365 nadhani na nusu ile itakuwa
Ndio hiyo huo muda ambao umebaki.
muda umebaki.
Hello.
Yes, kwa hiyo hongera sana Malkia ambaye umetune in siku hii ya leo ya mwisho kabisa mwaka 2025. Tumepita mengi.
Sana.
Kwa kweli tumekutana na vitu vingi.
Sana.
Mwaka unapokuwa ukianza Rose, hakuna mtu huwa anafikiria. Kwa sababu hapo katikati vitu vinakuwaga ni vingi sana ambavyo vinakuwa vinatokea. Mwingine anakuwa hajauanza vizuri, mwingine kauanza vizuri, lakini mwishoni huko katikati vitu vinatokea.
Mambo yakavurugika.
Hakuna mtu alijua mwaka huu ungekuwa na mchaka mchaka namna hii. Unaona?
Hakuna, ya.
Na Mungu ambavyo huwa alivyo mwema, huwa ni kama anakuficha vitu vya mbele, kwa sababu ukijua unaweza labda ukapata uoga nini, lakini kwa kweli ametuvusha. Kwa hiyo yani natamani nifanye tena niwe ni siku ya shukrani, lakini sio siku ya shukrani, lakini kumshukuru tu msikilizaji kwa kuwa na sisi kuanzia siku ya kwanza kabisa mpaka siku hii ya leo ya mwisho ya 365 mwaka 2025. Bi Rose, karibu kituoni.
Asante sana.
Siku ya mwisho hii.
Siku ya mwisho, yani nakuwa mpole.
Kwa nini mpole?
Sio kama ndo siku ya
Siku ya nini?
shamra shamra.
Ya, kuna tafakuri nyingi zinapita akilini. Jana wenyewe umesema tuhakikishe tunajipa muda wa kufanya tathmini, si ndio? Ya, kwa hiyo tafakari nyingi zinapita akilini, lakini pia ndio mwanzo. Unajua mwisho wa jambo ndio mwanzo wa jambo, si ndio? Kwa hiyo tunapokuwa tumefika mwisho wa jambo hili, inamaanisha kuna jambo ambalo tunapaswa kulianza. Tunalianzaje? Hiyo ndio inaamua ndani yako wewe.
Okay.
Yeah.
Nakubaliana na wewe. Sawa. Kipindi ni Kituoni na tutakuwa hapa mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Kukupatia zile updates za mwisho mwisho za huu mwaka, lakini pia utuambie unasherehekea mwaka unaukaribisha mwaka ukiwa katika state gani, hali gani, baadaye pale Bongo Town najua mambo yatakuwa ni mengi sana, tutakaribisha mwaka pamoja. Lakini pia nikwambie tu unaweza kaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii on Instagram unatupata kama Malkia Choice FM, TikTok huko pia Malkia Choice Media, YouTube unaweza subscribe kwenye channel yetu ya Malkia Choice FM, huwa tunakuwa live pale, ukipata updates zetu zote kwa wale watu ambao sasa wanatutazama, lakini kwa wanaotusikiliza mikoa takriban 10 pia utatupata katika frequency tofauti tofauti. Dar es Salaam hapa ni 102.5, pamoja na Dodoma pia tutashare frequency moja. Kwa hiyo karibu sana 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 Kituoni. Kama kuna jambo ambalo leo ninatamani tulizungumze, Bi Rose, ni jambo hili hapa ambalo limekuwa likinitafakarisha sana, kabla hujaenda kugusia vitu vingine vingine na update tofauti tofauti. Ni umejifunza nini katika mwaka 2025? Kwa sababu kila mwaka huo unakuja na lesson zake.
Yeah.
Kila mwaka unakuwa na mafundisho. Mimi nakumbuka mwaka jana kuna kitu ilinifundisha. Mwaka huu kwa kweli pia nimesoma. Tena kusoma kwa mwaka huu bwana imekuwa ni kwa lazima sana, kwa sababu kuna surprises nyingi hapo zimetokea kiasi kwamba kila mtu kasoma.
Utasoma tu ya.
Ukiangalia sasa hivi jinsi ambavyo watu wamebehave hapa mwishoni, kuanzia Novemba hivi, tuseme kuanzia Oktoba, Novemba, Disemba, unaona kabisa kuna funzo kubwa ambalo watu wengi sana wamelipata. Vijana kuna funzo wamelipata, kina mama kuna funzo wamelipata, viongozi kuna funzo wamelipata, wananchi kuna funzo wamelipata. Kwa hiyo unaona kuna mafundisho sometimes unaweza usijifunze mwanzoni sana mwa mwaka, lakini labda ukajifunza mwishoni mwishoni kutokana na events na mambo mengi ambayo yamekuwa yametokea. Sasa natamani kufahamu personally, tukianza kwa mtu mmoja mmoja, funzo gani ambalo umelipata? Hata kwa msikilizaji ambaye tusikiliza, unaweza kuwa na funzo lako pia umelipata. Utuambie pia, umejifunza nini huu mwaka?
Huyo mie sasa ndo ninaanza.
Wewe.
Kwa kuniweka chambo ujambo.
Sasa si ndio nataka nisikie, nifahamu.
Sasa kwa kunitanguliza tu hodari.
Alafu baada ya hapo sasa malkia mwingine ndo atasema na yeye kajifunza kitu gani.
Yeah. Afu wewe wa mwisho una conclude.
Mimi mwenyewe nitawaambia si conclude.
Okay.
Mafunzo basi unadhani tuna conclude?
Hawezi.
Tunajifunza tu.
Tunajifunza ya kwa pamoja, of course. Yeah. Mimi kwa mwaka 2025 una picha nyingi sana kwangu. Una picha nyingi sana ambazo ulikuja nazo, si ndio eh? Na lakini ni mwaka ambao kutoka siku ya kwanza nakumbuka ni mwaka ambao niliuandika chini ukiwa umehusisha maamuzi mengi sana sana. Kwa sababu maamuzi ya 2025 niliyafanya mwishoni wa 2024. Ndio eh? Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kipindi, mfano tuanzishe 24 yule mwezi wa mwisho, ilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa kinanipa mahesabu mengi sana kichwani. Tunafanyaje huu mwaka? Tunaamua nini? Tunafanya nini? Rose tunafu. Yaani ni kipindi ambacho nilikuwa na kikao. Yaani kikao kila siku nilikuwa na meeting. Mimi na mimi, si ndio? Lakini 2025 ilivyoingia, kama ambavyo jana ulizungumza, tuna kawaida ya kuainisha vitu, si ndio? Kuorodhesha vitu vyako, lakini pia na kuviombea of course, ndio. Kwa hiyo nikawa nimeviweka nilivyoviweka katika orodha hivi hivi hivi, una check kila baada ya muda una check afu na wala hauna haraka ya kujaza.
Box zile una tick.
Unajipa muda pia, kitu gani nimesahau, si ndio? Na unakuwa na malengo yako mahususi. Kama ni malengo yako matano ya nguvu, ni malengo yako kadhaa ya nguvu, yale ambayo unajua nitayasimamia. Mengine anaweza kakama hapa katikati vitu vikaingiliana, lakini kuna yale ambayo utayasimamia. Kwa hiyo nikawa na hayo, na kiuhalisia nao niliapa muda ya kuweza kuyaombea, si ndio, na kuyazungumzisha. Wewe tunaanza na wewe, tutafanya hivi, tutafanya hivi. So katika mwaka 2025 nimejifunza kwanza kufanya maamuzi.
Kufanya maamuzi.
Maamuzi.
Lazima uwe na uwezo wa kufanya maamuzi binafsi, na maamuzi yako ya kutegemee wewe mwenyewe. Usikubali mtu akuamulie.
Asiangalie mtu mwingine anafanyeje.
Asiangalie mtu mwingine, kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake. Mimi nikisema ni deal na ya kwako, ya kwangu atachelewa, si ndio? Kwa hiyo ufanye maamuzi ambayo kiuhalisia yatategemeana na wewe unataka nini, ili mwisho wa siku vitu vikienda blanda useme jamani, haya maamuzi niliyofanya mwenyewe, ili lawama usimpe mtu.
Mimi mwenyewe.
Umeshaona? Kwa hiyo ina maana ukifanya maamuzi mwenyewe utatoka kwenye ile mentality ya kumwangushia mtu lawama. Umeona?
Kabisa kabisa.
Utatoka huko. So hiyo ni ya kwanza. Nimejifunza kwenye kufanya maamuzi, na sio tu maamuzi, maamuzi magumu wakati mwingine, lakini kuchukua hatua. Ndio?
Maana kuna mtu mwingine anafanya maamuzi lakini hiyo hatua haipigi kabisa.
Kuchukua hatua haipigi kabisa. So kuchukua hatua na kuishi. Jambo jingine ambalo niliweka kipaumbele, yani namba moja niliweka kuishi.
Yaani hapo sasa kuishi ukimaanisha?
Alafu na katikati hapo nikajikumbusha natakiwa niishi. Na mwisho kwenye orodha nikajiambia Rose unatakiwa uishi, si ndio? Unajua unaweza ukawa uko hai lakini hauishi.
Auishi.
Umeona?
Na kwenye kuishi ndo hapo sasa kila mtu ana mambo yake.
Kwenye kuishi ndo hapo kila mtu ana mambo yake ambayo yanamfanya aishi. Lakini moja ya kitu ambacho kina kufanya kila mmoja ana mambo yake kama ulivyosema. Lakini kwangu mimi kitu ambacho kinanifanya nimeamua kuishi ndo hiyo kwamba naishi maisha yangu. Umeona? Maamuzi yanatoka kwangu, mtu aniamulie.
Kwangu.
Lakini pia kama kuna kitu ambacho nahisi kinatakiwa, nisiogope kujipa pleasure, si ndio? Kama jitreat.
Bwana kidogo. Si ndio?
Umeona?
Mimi ndio hicho wanasema kila siku, hata Samu wanamwambia kidogo.
Hicho la Samu kama limekataa. Umeona? Yeah, kwa hiyo jitreat.
Yeah.
Yaani kama unaweza kujitreat, ya pumzika, kuwa na muda wa kupumzika, si ndio?
Jitreat jamani. Take a vacation kidogo kama ambavyo watu naona sasa hivi wanafanya.
Lakini take a vacation, yeah, sasa hivi wanafanya. Alafu sio zote lazima muende huko kwenye sehemu kubwa kubwa. Fanya kulingana na uwezo wako.
Na pia kulingana na unachokipenda, kwa sababu sio kila mtu anapenda kwenda kwenye fancy places.
Yeah.
Inawezekana wewe kujitreat kwako ni kwenda somewhere kuna miti mingi, kuna upepo.
Yeah. Pepo.
Juzi nilitry kwenda somewhere kuna uwanja and I was like, kumbe hivi ndo vizuri hivi, people relax. Sio lazima uende kwenye sehemu ambayo sijui imekaje kaje. Sometimes kwenda tu somewhere, kumetulia, ina calm your mind kabisa and nerves.
Yeah. Sana. Inakupa muda wa kumeditate sana.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo hicho nacho ni kitu ambacho ulianza kuhusu kuishi, si ndio? Yeah, lakini na kuishi kuna mambo mengi, si ndio? Kuna kuishi spiritually, si ndio? Hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kimenifunza sasa cha general kwa huu mwaka, yaani kwamba uwe tayari kwa wakati wowote.
Yes. Yes.
Umeshaona? Yaani sasa hii sio kitu a person ambacho nilikuwa nimekipanga. Mazingira yanaweza yakakubadilisha kitu, yakakutrain.
Yakakutrain, yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa kuwa tayari kwa lolote, lakini pia uwe tayari kuwa flexible.
Kwa lolote.
Yaani hata kama wewe una misimamo yako, kuna wakati kuna vitu vinakutaka uwe na flexibility. Umeona? Kubali kuchange. Sio kwa sababu mimi nimekaza hapa hivi, basi ina maana hata kama upepo utataka kubadilika, usiumbishwe na upepo. Lakini kama kuna hitaji la wewe kuwa flexible, kuwa flexible.
Nyumbulika.
Nyumbulika.
Hiyo ndio Kiswahili yake. Yaani mnyumbuliko, yaani mtu fulani ambaye jambo limekaa hivi yaani unakuwa una switch nalo kabisa kabisa.
Na switch nalo, usikaze fufu.
Na maisha hayahitaji vitu kama hivyo.
Relax. Kwa maana hiyo relax.
Yeah, hiyo watu wanasema kuna ile una let it flow, let it flow kwa sababu dunia ndio iko hivyo, dunia imetuumba hivyo na tumeikuta na ina vitu vyake, na sisi ni watu wadogo sana duniani na sio wa kwanza kuishi.
Ndio. Yeah, kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati vitu vingi huwa vinatokea, kuna wakati mambo mengi yanatokea. Dunia sometimes inaweza kukuamulia. Mimi wanaambia watu sometimes dunia inaweza kukuamulia baadhi ya vitu na huna cha kuifanya.
Yeah. Kabisa. Hauna cha kuifanya. Yeah. Na katika hiyo Zipora ndio kipindi ambacho pia unajifunza. Unajua tunasema kila kitu unaweza kuwa na mipango nacho, lakini kuna kitu kikaja kikakufunza. Kabisa kuna kitu kinaweza kaja kikakufunza kitu, ukajiuliza, ni mimi kweli?
Kwa sababu kiuhalisia kila siku tunasema chochote chaweza tokea ndani ya siku. Anything can happen, si ndio? Kwa hiyo kama chochote kinaweza kutokea, basi uwe tayari kwa chochote kutokea.
Sawa. Hilo ni funzo kubwa sana ambalo mimi mwenyewe hapa pia unavyozidi kuongea mwenyewe tena najifunza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho natamani sana leo tukiongelee na tukijue pia kutoka kwa watu tofauti tofauti. Umejifunza nini? Mwaka umekufundisha kitu gani? Mwaka umekupatia somo gani? Kwa sababu kwenye kila kitu kuna somo. Kwenye kila jambo kuna somo. Hata mwaka unavyoisha lazima uwe na masomo. Kama hujajifunza, wewe tena una shida nyingine. Kwa sababu mwaka mwingine utakuja, afu mwisho wa siku tena utashindwa hata kujifunza, utashindwa kuelewa kwa sababu lazima ujue pia wapi niliteleza au wapi nilipatia, ili next time upite katika njia nzuri.
Utashindwa kuelewa.
Although kila mwaka una ya kwake, lakini ni vizuri ukajifunza. Lakini mimi personally, kabla sijakwenda kwa wasikilizaji kujua ni jambo gani ambalo wao pia wamejifunza katika huu mwaka, mimi huu mwaka umenifunza sana ustahimilivu. Sikuwa mtu mzuri sana wa kustahimili vitu. Mimi sikuwa mtu, naweza nikasema sikuwa na patience. Mimi sio mtu wa kuwa na patience sana, ni mtu wa kufanya, ni wale watu ambao tunafanyaga maamuzi chap chap. Yani kureact kwenye mambo chap chap. Lakini huu mwaka nikasema hebu slow down. Yani slow to down. Watu wana matatizo yao kama ambavyo wewe una matatizo.
Yeah.
Vitu havitakuwa perfect exactly kama ambavyo wewe unavipanga kwenye kichwa chako, kwa sababu ndio maisha. Kwa sometimes take it slow. Afu pia kingine, wapatie watu muda.
Kabisa.
Kipatie kitu muda. Kama ambavyo mtoto huwa anazaliwa kutokea mdogo, anakaa miezi 9 tumboni, ni muda huo.
Ni muda huo, yeah.
Umeona, akitoka hapo miaka 2 yake ya ukuaji, miaka 5 muda.
Ni muda, yeah.
Mpaka anafika miaka 18, 20, means kuna muda amepatiwa kutengenezwa kuwa Hakuna kitu kinaanza tu abruptly.
sana.
Vitu vyote vinahitaji uvipatie muda. So hilo ndio funzo langu kubwa, na nimeona matokeo ya kukipatia kitu muda. Nimeona matokeo ya kuwa mstahimilivu, kutulia.
Yeah, kutulia.
Utulivu.
Utulivu. Ambao watu wengi wanaukosa.
Si mimi mwenyewe sikuwa nao Rosie. Nakwambia.
Watu wengi wanaukosa. Yeah, kwenye swala la utulivu, ndio unakufanya hata kwenye kufanya maamuzi pia unafanya katika hali ambayo utakuwa umetulia. Hakuna kitu kibovu na kigumu kama kufanya maamuzi katika hali ukiwa hali ya kukosa utulivu.
Yes.
Utafanya maamuzi mabovu, utajuta, utajiingiza mahali. Kuna watu wanajiingiza kwenye mahusiano kwa sababu tu ya kukurupuka. Umeona?
Kukosa utulivu.
Hakujipa kutulia. Mtu mfano kaachana na mtu leo, alafu anawaza mimi ni wa kuwa single. Anarukiana na mtu, mimi haijatokea mwezi, inakuwaje, nitakuwaje, watu watasemaje? Anajiingiza kwenye mahusiano ambayo mwisho wa siku ni mtego. Umeona? Lakini kumbe angetulia na yeye angejipa kuheal, si ndio? Na ile ingemsaidia. Kwa hiyo hivyo hivyo hata katika maamuzi mengine ya mtu kufanya, anaingia tu kwenye biashara kwa sababu wenzake wote wana biashara, mimi nitaonekanaje? Yaani mimi nakosa biashara, anaingia kwenye biashara kila chochote.
Hivi kuna watu wa hivyo jamani?
Wewe usitanie.
Mwenzangu kanunua gari na mimi unahakikisha huo hata kwa kukopa unanunua. Hii tu peer pressure inaitwa, eh?
Kuna watu wa namna hiyo, peer pressure. Watu wanayo sana, hasa sasa hivi katika kizazi tulichonacho cha teknolojia. Mtu anaangalia, mtu nimemaliza naye shule mwaka jana, sasa hivi kashafanya hivi, kashafanya hivi, kashafanya hivi, kashafanya hivi, ana gari, sio anafanyaje, ile unaweza mtu akajiona ni mzembe. Umeona, lakini akashindwa kujipa muda kujua kwamba kila mmoja ana step yake. Si ndio? Kila mmoja ana muda wake.
Kila mtu ana jambo lake.
Kila mtu ana muda, yani kila mtu utafikiwa tu kwa vyovyote.
Kuwa mpole.
Kwa mpole. Kwa mpole utafikiwa tu kwa vyovyote. 0738746746. 0738746746. Ndio tumeanza kituone. Tuambie hapo bwana. Hebu tushirikishe. Mwaka huu umekufundisha kitu gani? Ama umejifunza nini kwa mwaka 2025? Leo tunaufunga tuje 2026. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo unaona kabisa mwaka huu nilibehave labda vibaya, kwa sababu sio watu wote ambao wanakuwa wamejifunza katika upande wa positive. Kuna wengine negative wanaona mwaka huu kuna vitu sijai kuvifanya, nimevifanya na kiuhalisia wala havijaniletea matokeo yale nilokuwa nayataka. So ukiangalia kwa 2026 unafanyaje? Unaviweka chini, alafu unaangalia yale ambayo unajua kabisa haya yataleta benefit, kwa sababu tusishangilie tu vile ambavyo tunaanza mwaka mwingine, tujue pia na mwaka wa umri unaongezeka, ndio eh?
Yes.
Kwa kama nao pia unaongezeka, na maana kuna vitu ambavyo vitakulazimu uje uvifanye kwa haraka sana ili kusumbuana na muda. Yaani ili wewe na muda muende sawa, Alafu mwisho wa siku unaweza kukusababisha katika hali ya kutokufanya maamuzi mazuri, kwa sababu utakuja kugundua mbona kama muda unaenda, alafu kama kuna muda nilipoteza hapa nyuma. Tusio rahisi wa kupoteza muda.
Na kama kuna jambo ambalo linasumbua watu ni jambo la umri, of course, kama ulivyosema. Watu wengi sana wako kwenye age ile ya kwamba ndio tumekuwa tunaingia kwenye maamuzi. Kwa hiyo bado wako na haraka, wako na wasiwasi, vitu vitakuwaje. Lakini kama tulivyosema, kuwa tu mtulivu, vitu vinatokea. Lakini kama ukishajua umri unasogea, basi fanya yale maamuzi ya msingi na vitu kama hivyo. Na moja kati ya maamuzi ya msingi ambayo unaweza kuyafanya katika kipindi hichi pia tunapomalizia holiday, maana holiday ndio inaisha hivi leo. Tunamaliza hivyo holiday.
Aha.
Jambo la msingi kabisa ambalo mimi mwenyewe naweza nikamwambia msikilizaji hapa anaweza kalifanya ni kuhakikisha leo anasikiliza sana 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 Malkia Choice FM, kwa sababu zile zawadi zote ambazo tulikuwa tunatakiwa kuzigawa last time kwenye vipindi vyetu tunazigawa leo kwenye kipindi maalum cha kuvuka mwaka.
Mwaka, yeah.
Umeona? Kwa hiyo hata zawadi ya jana ambayo hatukuigawa leo tutasema tena swali lingine kutafuta tena mshindi. Na tukipata tena mshindi siku ya leo, basi zawadi yake usiku wa leo, yani sasa ndio tutakuwa tunapata washindi na kuwapatia wale wote ambao walipata zawadi yao. Kwa hiyo tutavuka leo tena mwaka na sikukuu special na Malkia Choice FM.
Na Malkia, yeah.
Tuko na wadhamini hapo.
Basi ya tuko na wadhamini, ya tuko na wadhamini ambao wanatupiga tafu ya nguvu sana katika Sikukuu Special na Malkia, si ndio? Tumedhaminiwa na Mwendapole Company Limited, wauzaji hawa wa viwanja, lakini pia tunao Jordan Home Store wakiwa ni wauzaji wa vitu vya electronic. Wakati huo huo tuna West Zone Supermarket. Tunafahamu supermarket ni mahali ambapo utapata kila bidhaa si ndio? Pamoja na Leula Products kwa ajili ya kuweza kupata bidhaa mbalimbali zinazohusu mambo ya urembo, sio sabuni, mambo sijui ya shower gel na mambo mengine mengi ambayo unajua kabisa yatakufanya uweze kunukia kwa mwaka 2026, lakini uweze kupendeza zaidi, lakini kuweka ngozi yako sawa.
Sawa, kipindi bado ni Kituoni, na tukirudi baadaye tutakuwa tuko kwenye Maga News na habari za leo ni nyingi sana, lakini bado niendelee kukumbusha kwamba endelea kuconnect na sisi kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia acha pale ujumbe wako mfupi, tuambie huu mwaka umekufunza nini?
Kutoka kwenye kituo cha makusanyo ya familia mpaka kituo cha usafiri ukupelekao kwenye kituo cha utafutaji wa riziki yako halal. Hii ni Kituoni.
Asikwambie mtu ukimaliza kinyonge basi unaweza ukajikuta unaanzisha mwaka kinyonge.
Unaweza kuwa ukaanza kinyonge
Na imagine mwaka unaanza katikati hapo. Ila ungeanza Ijumaa ingekuwa pambe hatari.
Alhamisi.
Sasa nasema hata mwezi ambao unaanza weekend unakuwaga mwezi mfupi sana.
Mwezi unaoanzia weekend.
Weekend, yeah.
Unakuwa mfupi kwa sababu okay.
Yeah. Yaani kuanza tu unaanza na maamuzi. Yeah, unaanza na vibe.
Ya. Huu kidogo mwaka unaanza katikati ya wiki.
Umeona?
Kwa hiyo kwa tafsiri yako fupi ni kwamba utakuwa ni mrefu
Mimi
au utakuwa tuna mambo mengi. Lakini nikwambia mimi nautabiria mwaka 2026 utakuwa ni mwaka bora sana.
Ndio. Sana, yeah. Utakuwa mwaka
Utakuwa ni mwaka mzuri sana, ni mwaka wa neema. Watu wanasemaga mwaka ambao unagawanyika. Unakuwa na ni notion tu nadhani ambao watu
Yeah.
wameitengeneza. Kama mwaka ambao unagawanyika unakuwa mzuri. Mtu mwingine anaangalia kabisa, mwaka gani? 2022. Mzuri huo. Unagawanyika.
Unagawanyika, nini, even number, odd numbers.
Yes, odds number.
So unajua sio wanaangaliaga zile ya hatari.
Yeah. Kwa hiyo 2026 bwana ni mwaka mmoja ambao unagawanyika, ni mzuri kabisa.
Sio tasa.
Sio tasa.
Yeah.
Kwa hiyo tunatabiri kwamba utakuwa ni mwaka mzuri, utakuwa ni mwaka wa neema, na Kituoni pia tutakuwa hapa kwa kuhabarisha na kukuletea taarifa tofauti tofauti. Mambo mengi mazuri yanakuja, tumejipanga.
Yeah, sana. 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 Lazima tujipange. Malkia kujipanga muhimu.
Kabisa, Malkia lazima
Tusiwe tukapangwa mwisho wa siku.
kabisa kabisa.
Si ndio eh?
Ndio.
Tuko kwenye Maga News na moja ya story ambayo mimi naanza nayo, huwezi bora hata kunipigia mawe sawa. Lakini bana, Stars yaweka rekodi AFCON.
Jana hiyo mechi jana nimeiona.
Umeiona eh? Tupe kidogo.
Jana nimeona, lakini nikaona vibe la watu lilikuwa liko la moto sana, watu wanashangilia, na kwa za moto moto za chini chini pia nilizozipata ni kwamba tulifuzu, watu wakawa wanahoji imekuwaje mpaka tumefuzu.
Yeah. Aje, yeah. Lakini tulizungumza jana, ngoja Fabiola aje hapa tena leo, aje mapema aelezee.
Hata aelezea.
Lakini pia Jana tulimsemesha kidogo. Kasema bana Gamondi asema Tunisia watakaa. Akasema haya unajua maneno bana bila vitendo. Akamhubiri kidogo. Yeah, story hii tutaizungumza baadaye baadaye. Nimeigusia kwa sababu ni moja ya story ambayo ni hot, lakini moja ya story pia ambayo inazungumzwa huko kwenye mitandao, hasa kufuzu kwa Taifa Stars, ndio. Lakini moja ya kitu ambacho watu wakaizungumza wakasema jamani sawa tumefuzu, lakini ndo mapema hivyo mtupange na Morocco.
Hata tujapumua.
Yaani unajua leo unakabiwa juu kwa juu, si ndio? Yaani mtu akupe pumzi.
Jamani, tunadili kidogo.
At least basi mnatupa taarifa hiyo. Walau hata tumefanya, lakini sio kelsi. Tunaamini bana katika mchezo mzuri, lakini tunaamini pia katika ushindi, si ndio?
Ndio.
Ya, kwa tutaangalia hiyo sana, lakini moja tulikuwa tunazungumza kuhusiana na 2025, si ndio? Vitu gani ambavyo watu wamejifunza na vitu kama hivyo, sawa? Asa kuna story bana, na mimi naanza na gazeti la Nipashe.
Nimeliona.
Umeliona? Umeona lilivyo la moto?
La moto sana.
Halo.
Na mimi naomba tuipitishe kimoja kimoja.
Kimoja taratibu.
Kwa sababu tutakuwa tunapata taarifa nyingi sana na matukio mengine makubwa kabisa ambayo kama taifa tulipita humu humu.
Humu humu, si ndio? Ya, tumeanza na hili, lakini kama ambavyo nimesema gazeti hili la moto bana, kuna kidokezo juu kabisa kwenye hili gazeti kabla ilivyokuwa mwaka huu. Kidokezo juu pale bana, kuna yaya bana akajifungua juu ya paa lakini akatupa kichanga. Hello.
Hivi unajua maana ya yaya?
Yaya sisi tulikuwa tunatumia kama mtu ambaye mlezi, si ndio?
Mlezi. Kwa hiyo
Saidizi pale mlezi nini.
Kwa ametumia neno fulani hivi ambalo kwa mtu ambaye anasoma kwa haraka haraka aweza kaelewa, anaweza kujiuliza yaya ni nini. Lakini yaya ni wale walezi, wale madada wale ambao wanakuwa wanasaidia kazi za nyumbani na mara nyingi wanatoka mayaya.
Lakini Mara nyingi wanaolea watoto. Wale ambao unakuta ameletwa kwa ajili ya mtoto, wewe utakuwa na mtoto.
Kule kwa nchi za wenzetu wanawaita kwa haraka haraka mababysita. Yaani mtu ambaye anakuwa special kwa ajili ya kumbabysit, kumwangalia mtoto na kumweka kuwa sawa. Kwa hiyo yaya mtu kuangalia watoto, naye akajifungua mtoto tena juu ya paa, alafu akakitupa.
Hiyo 25.
Inafikirisha.
Tunaifunga hivi.
Inafikirisha.
Inafikirisha na inasikitisha pia sana. Ya, kwa sababu unajua sio hali ya kawaida, ndio tulikuwa tunazungumza jana. Ni changamoto ya afya ya akili. Kwa sababu baada ya kumtupa
Kabisa. Si ndio hapo? Ila wanasema kuna wanawake ambao wanakuwa wanapitia hiyo.
Inabadilisha nini?
Wanapitia hiyo hali baada ya kujifungua, sijui wanaihitaje.
Anaita, yeah, is it postmortem maternity?
Postmortem.
Something like that.
Postmortem something, yeah.
Yeah. Haya, basi ngoja tuje hii ilivyokuwa 2025. Huyu yaya ngoja kwanza tumpumzishe hapo, tukiwa tunaendelea kumtafakari tutamrudia, si ndio?
Sawa.
Bana, unaambiwa ilivyokuwa 2025, yani hii ambayo tunaifunga leo, Watanzania wapitia safari ya milima na mabonde, siasa zikichemka, lakini matumizi makubwa ya mitandao kupaza sauti na kushinikiza mabadiliko, lakini sura mpya za watendaji serikalini zikatuma ujumbe mzito. Ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kifunua tu pa unakutana nayo. Lakini hapa kuna habari picha za kutosha. Sawa? Kuna habari picha nyingi sana. Ikiwepo kuna ajali za usafiri zilizo ambazo zilitikisa, ambazo zikatikisa sasa hapo zimetajwa tajwa, lakini pia Chadema ilivyotikiswa, vifo vya vigogo kisiasa umo, lakini masuala ya watu kupotea na matukio mengi ya utekaji, si ndio? Kwa sababu naona kwenye hili polepole watu kupotea. Katikati hapa namuona Emmanuel MC Pilipili. Huyu tunajua kabisa ni kiliendelea. Lakini asiyotarajiwa bungeni tukayaona. Kingine ikawa ni misukosuko katika kanisa la Gwajima, nalo limewekwa. Ehe. Hapo hapo kukawa kuna siasa za kususa Zanzibari, vurugu siku ya uchaguzi, kesi ya Lissu moto, vijana na mitandao, lakini mpina wa CCM kuhama, na kuna hii ya Dr. Tulia na Majaliwa.
Kweli.
Hizo ni habari picha.
Ase. Na kila habari Ina habari.
ina habari.
Haya ndio matukio ya moto yaliyowahi kutokea mwaka 2025. Yaani mimi natamani kimoja kimoja.
Unikupitishe kimoja kimoja. Tupite kimoja kimoja. Haya, basi hapa tutapita wote, si ndio?
Sawa, tutapita wote, yes.
Yeah.
Kabla hujaanza kupita, naomba nikukumbushe umeongelea kuhusu postpartum hapo, nimeenda kuitafuta na kujua maana yake ili kumweka pia msikilizaji aelewe ile depression ambayo mwanamke anakuwa anaipata, msongo wa mawazo ambao mwanamke anakuwa anaupata baada ya kujifungua unaitwa postpartum depression, PPD.
Msongo Yeah, okay, yeah.
Hiyo inakuwa ni mental illness kidogo ambayo mwanamke anakuwa anaipata kama msongo, kama ulivyosema, msongo wa mawazo mwanamke anakuwa anaupata kipindi kile. Inakuwa ni kabla au baada mara nyingi ya kujifungua.
Yeah. Kuna wengine wanapata, nishashuhudia mmoja bana, ilikuwa nafika hatua hataki hata kunyonyesha mtoto. Kabisa kabisa. Yaani mtoto analia mpaka analetewa hapo. Ndo kama vile ndio mnyonyeshe, ndo amchukue, asaidiwe. Kuna wengine wanafika hatua wanakuwa yani ananyamaza tu aseme jambo.
Amekaa tu kimya.
Amekaa tu kimya, mtu anamsaidia. Ndio kipindi ambacho mwanaume anatakiwa aonyeshe zaidi mapenzi hapo, kwa sababu ndio kipindi ambacho pia huyo mwanamke anakuwa naye pia na maswali mengi ya ulezi, inakuwaje na nini, mambo yanakuwa mengi.
Yes.
Haya, turudi hapa. Asante kwa kuliweka sawa hilo, kwa sababu wengine tulikuwa tushaenda chaka hapo. Tusha randaranda. Alafu tulisema kabla ya kumaliza huu mwaka tutazungumza walau maneno ya Kiswahili mawili matatu.
Ya kuna nini?
Naona Tutarudi nayo.
Tutarudi nayo.
Okay. Haya, tuanze hapa basi katika gazeti hili bana. Katika story moja hapo bana, hii mfano tuanze katika hii Chadema atikiswa. Ni kwamba Mbowe ang'oka. Tunakumbuka kabisa katika masuala ya wenyekiti, si ndio?
Aling'oka. Lakini pale ni kung'oka, ni kuna nili hakung'olewa, ni kama si ali uchaguzi ulifanyika, akapatikana mshindi mwingine, ni kama tu ni step down kidogo, lakini unajua hii kung'oka ni kama umemtoa, lakini sawa.
Ndio alivyoandika. Lissu ashinda katika kampeni kali, si ndio? Hapo hapo makundi yakagawanyika.
Yakagawanyika.
Mitandao ya kijamii ikageuka uwanja mkuu wa mapambano.
Wa mapambano. Timu zikaundwa hapo.
Timu zikaundwa hapo. Actually, haikuwa tu hapa, hata kipindi kile cha ndani ya chama fulani, kuvokuwa kabla ya masuala ya kampeni, masuala ya uchaguzi, kukawa na makundi kule kule, kwa sababu kwenye vile vyama wakati wanachukua fomu mbalimbali za kugombea aidha nafasi za udiwani au za ubunge, kukawa kuna watu wanatamani Zipora awe, kuna watu wanatamani Rose awe.
Awe.
Umo umo. Aliposhinda Zipora akasema jamani, sasa hivi ni wamoja, tunajenga kitu kimoja, makundi yafe. Kila kiongozi ambaye baada ya kushinda yeye ile kuchukua fomu, sio nafasi kabla ya kampeni na nini, ile kwamba kachukua fomu jina lake limerudi. Umeona? Wakati wanaanza kampeni sasa ndo wakaanza kusema, wakati wanarudisha fomu, oh bana, sasa hivi tuko kitu kimoja, tushikane kwa ajili ya kampeni, makundi Yafe.
Yafe.
Kwa hiyo hiyo ni ndani, si ndio? Sasa na hapa pia makundi yakagawanyika.
Yakagawanyika, yes.
Kukaa kuna parts huku na huko, si ndio?
Kuko kuna watu wa zanili wa zamani kule na watu wapya sasa.
Pia, Kila moja hivyo. Lakini kuna issue ya ajali za usafiri za tikisa, ambapo kulikuwa kuna wanakwaya ambao walifariki dunia katika ajali huko Same, si ndio? Lakini pia kukawa kuna masuala, safari ya huduma ikawa imegeuka majonzi, tunakumbuka.
Ndio.
Lakini usalama barabarani bado ukaibua mijadala, tumeiona hii hata juzi kumetokea ajali na vitu kama hivyo, watu wamefariki. Kwa hiyo yote hayo yapo. Haya, tunapanda juu kwanza kabla haya chini chini haya mwisho. Haya, kukawa katika story pia hapa ni issue ya watu kupotea, mfano kama Mdude, MC Pilipili na Polepole, si ndio?
Ndio.
Sintofahamu ambayo iliweza kuacha maswali mazito, lakini pia tuliona haki za binadamu ikawa ni kujadiliwa upya.
Yes.
Tuliona pia matamko mbalimbali yaliweza ku happen
Matamko tofauti tofauti. Kipindi hicho.
Kipindi hicho. Haya. Lakini wakati huo wote naenda vurugu siku ya uchaguzi.
Ya uchaguzi.
Ya, kwa kweli ni kipindi ambacho hakijawahi kuonekana kutokea, hakijawahi kutokea vurugu siku ya uchaguzi mkuu, ambapo vurugu zilitokea siku ya uchaguzi, lakini mali ziliharibiwa pia, Vifo vikaripotiwa, Lakini demokrasia ikaachwa na doa Ndivyo ambavyo tunaambiwa kwa 2025.
Hakijawahi Mali ziliharibiwa nyingi sana. Ndio. kabisa. Yes, na picha yake hapo kama ninavyoona pia habari picha pia inaonyesha heka heka ambazo zilikuwa zimetokea hiyo siku.
heka, heka. Haya.
Sawa.
Nyingine ni kesi ya Lissu ambapo ni kwamba
Alikamatwa.
akamatwa mkutanoni Ruvuma huko, akawa anakabiliwa na kesi ya uhaini.
Ruvuma huko.
Kampeni ikawa hiyo sasa.
Yes. By that time hiyo ndio ilikuwa ni kampeni ambayo walikuwa wanaenda nayo na mpaka anaingia na mpaka sasa hivi.
Umeona sasa? Ndio. Hata jana alizungumza kidogo waziri mkuu. Akasema ni ipi ambayo mlikuwa mnaitaka, kwa sababu hata mkiangalia wasimamizi wa hivyo vituo vya uchaguzi ilitoka upande huu ikarudishwa upande huu, na tukasikiliza kile ambacho mlikuwa mnakidai na kukitaka. Lakini asiyotarajiwa bungeni, unasikia? Ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan akaunda baraza jipya la mawaziri, vigogo wakaachwa, Bashungwa, Biteko, Ndumbaro, Bashe wakawa nje ya baraza, kitu ambacho watu hawakutarajia utegemea.
Ndumbaro nje ya baraza. Hawakutegemea.
Lakini
Surprises ndio nilikuwa nakwambia, surprises zilikuwa nyingi sana.
Dafina, si ndio?
Ndio.
Sina Kiswahili chake naona anasemaga si Dafina, si Dafina, si ndio?
Davina, Ndio.
Haya, siasa za kususa Zanzibar na hii tumeiona tena, ambapo ACT Wazalendo unasikia ilikataa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, ikapinga matokeo ya uchaguzi. Siasa za Zanzibar zazidi kuwa tete, na hii pia hata jana tuliyaona kidogo. Lakini vijana na mtandao, si ndio? Serikali ikaunda wizara ya vijana, lakini pia mitandao yatumiwa kushinikiza mabadiliko, wengine wakamatwa kwa uchochezi, kitu tulikiona hicho
Mabadiliko. Kabisa. Kesi zikawa nyingi hapo.
a lot, ndio? Lakini vifo vya vigogo kisiasa tuliona taarifa
Na hapo hapo kwenye vijana na mitandao, ikumbuke pia kama kati ya jambo kubwa ambalo pia limetokea sasa hivi ni hiyo wizara ya vijana pia kuundwa hapo hapo.
Ipo hapo tukaona tukaona tuna waziri wetu Joel Nanauka anatuwakilisha vyema kabisa.
Waziri wetu wa vijana. Kabisa kabisa.
Haya, Ndugai, tunakuja tumemea kwenye vifo, si ndio, vya vigogo kisiasa.
Sawa sawa.
Tuliona ripoti ya Ndugai, Jenista Mhagama ya juzi tu, lakini David Msuya huyo alikuwa waziri mkuu zamani mwanzoni kabisa, ambaye alikufa kule Kilimanjaro Same, si ndio?
Yes.
Kwa alifariki dunia, taifa likaomboleza likiwakumbuka kwa uzalendo. Ni vitu ambavyo vipo, lakini misukosuko katika kanisa la Gwajima pia imewekwa hapa. Tukaona kanisa likafutiwa usajili toka June, lakini likaja likarudishiwa juzi hapa, si ndio?
Yes. Likarudishiwa tena.
Rais akaingilia kati, lifunguliwe tena, lakini
Askofu mwenyewe madai ya kufungia yalikuwa ni kuchanganya dini na siasa kwenye madhabahu.
anadaiwa ndio na siasa kwenye madhabahu.
Yes. Kwamba ijulikane basi by that time ilikuwa na kanisa linafanya shughuli gani?
Wewe mwanasiasa au askofu?
Ni shughuli za kidini au ni shughuli nyingine? Hicho ndio kilikuwa kichocheo kikubwa cha kulifungia by that time, lakini sasa hivi imeshafunguliwa na wanaendelea na ibada.
Tujue. Na ibada.
Yes.
Haya, Mpina akahama, ndio?
Habari ilikuwa kubwa sana hiyo. Na nakumbuka wakati kabla hajahama Mpina kuna mgombea ambaye alikuwa ameenda kuchukua fomu kupitia ACT, alikuwa mwanamama yule Dorothy. Na sisi tukampongeza sana. Tukawa tumemsema hapa kama Malkia wa Nguvu. Unajua ni mara chache kuona mamalikia wanajitokeza mbele kwenda kuchukua fomu. Lakini hamna tena, tukashangaa tena tumepigwa surprises nyingine. Mpina naye
Huyo in.
Sijui kwenye mpira mnahitaje kilichokuwa kimefanyika hapa na ACT. Tunamuona Madam Dorothy hapa leo ana form, kesho tena tunaona mpira umehamia huku. Sijajua hiyo kimpira imekaje kaje, lakini ndicho kilikuwa kimetokea katika chama cha ACT.
Ilikuwaje? ACT, okay. Haya, kwa hiyo bana akatimkia huko ACT Wazalendo, ndoto ya urais ikazimwa, si ndio? Na INEC, si ndio?
Yes. Yeah.
Lakini safari ya kisiasa yakatizwa ghafla getini akiwa anarejesha fomu ya uteuzi.
Fomu ya uteuzi.
Ya, unakumbuka alitolewa, achukua fomu, kachukua, karudisha. Story imeishia hapo.
Story ikaishia hapo.
Yeah, lakini Dr. Tulia na Majaliwa ndio ya mwisho ambao namaliza naye hapa katika gazeti hili, ambapo Dr. Tulia ajiondoa dakika za mwisho, Majaliwa atangaza kung'atuka siku ya mwisho, lakini siasa zatuma ujumbe wa mabadiliko yasiyotabirika.
Za mwisho yasiyotabirika. Kitu ambacho nakipata hapa ni Ni hilo neno yasiyotabirika.
Mm.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea mwaka huu, watu wengi hatukuviona kama vinakuja, na ndio hayo mambo ambayo hayatabiriki yenyewe.
Mm. Mm.
Na kama unakumbuka mwanzoni wakati nimeanza nilikuambia kuna masomo mengi ambayo tumeyapata, sio sisi tu wananchi, hata katika ngazi ya uongozi kuna masomo wanaendelea kuyasoma, na kuna namna ambavyo unaona jinsi ambavyo sasa hivi kila mtu ana react, kila mtu anafanya mambo, unaona kabisa ni namna ambavyo kuna funzo wamelipata. Kwa hiyo wanavyoendea mambo wanaendea kwa tahadhari kubwa sana kwa sababu ya haya masomo.
Mm.
Lakini hata sio kwa of course nimependa wamejumuisha mjumuiko mzuri, lakini hata kuna issue ya hii ambayo tunaona ya wasanii. Hata wasanii pia kuna namna wamejifunza.
Mm. Mm.
Ukitaka kuona
Takiwa pachikwa hapo.
Maana sasa hivi kuna vita kubwa sana ambayo inaendelea huko chini kwa chini ya wananchi na wananchi ya wasanii ambayo
Wananchi na wasanii. Labda ndio kwenye vurugu hapo juu, kwa sababu mengi yametokea hapo kwamba hatujasikia sauti yenu na vitu kama hivyo, inakuwaje, si ndio?
Mengi, of course, yes. Yes, maana hiyo siku ilibeba vitu vingi na bado ambavyo yani ni kipindi ambacho mpaka sasa hivi bado ina mjumuiko wa vitu vingi.
Vingi ya
Kwa hiyo hilo pia ilitakiwa liingie hapo. Kubwa kabisa ni mafunzo, na mafunzo ambayo mimi ninayaona hapa ni ndio hayo mafunzo kwamba vitu huwa havitabiriki.
Havitabiriki, inaweza katokea jambo hapo mwenyewe ukashangaa.
Ni especially kwenye siasa au kwenye mambo mengine ya kijamii. Kwa hiyo moto, mwaka ulikuwa moto.
Ah, sana. Yani afu huku dakika za jioni.
Dakika za jioni.
Ya miezi mitatu nyuma hapa do mambo yalikuwa mengi sana, si ndio?
Yes.
Ya vitu vingi vimetokea hapa miezi mitatu ya mwisho wa mwaka. Msomi afukua kiini migahawa kufa ndani ya mwaka mmoja, ukurasa wa 5. Ya tumeshuhudia hii pia sana, watu wanafungua migahawa within a one year.
Na inakufa. Wania.
Yani ndani ya mwaka mmoja tu unaona inakufa. Sasa ni nini kinasababisha? Utakuta hapo ukurasa wa 5. Kama una ndoto ya kufungua mgahawa 2026, angalia basi kitu gani ambacho utakifanya.
Maana nimeshtuka kwa sababu gani Rose? Kwa sababu kama unakumbuka, kama kuna kitu ambacho tulijifunza pia kipindi kile cha ile kile kipindi ambacho tuko nyumbani, ile lockdown, ni kwamba tuliona kwamba chakula kilikuwa ni biashara nzuri. Yaani biashara ya chakula ni biashara nzuri sana.
Ikogo biashara nzuri siku zote, lakini kipindi kile
Kile kipindi tuliona umuhimu wake mara mbili yake.
dabo dabo.
Kwamba yani piga huo garagaza, watu lazima wale.
Wako ndani.
Umeona? Kwa hiyo umuhimu wa biashara, yani umuhimu wa kuangalia biashara ni kipindi ambacho labda unapitia kipindi fulani ndio utajua okay, kumbe hizi biashara nyingine zote ni extra. Biashara ambayo kweli unaweza ukaifanya na ina uhitaji na haikosi uhitaji kila siku ni biashara ya chakula, kama hivi migahawa na vitu vingine au mazao.
Chakula, yeah.
Sasa nabaki kujiuliza kama kuna umuhimu mkubwa hivyo wa biashara ya chakula, kuna umuhimu mkubwa hivyo wa migahawa, kuna umuhimu mkubwa hivyo wa watu kula kila siku, mtu lazima ale. Kwa nini migahawa inakuwa inakufa? Lakini kingine labda unakuja kujua labda ni kwa sababu ya watu wanakuwa wana invest kwenye masehemu, watu wana invest labda kwenye vitu vya nje, lakini sio ile huduma yenyewe, kwa sababu watu wanakuwa wanatafuta huduma au wanatafuta chakula chenyewe, lakini not necessarily sehemu. Sijui unanielewa. Hiyo ndio kwa haraka haraka ambayo mimi ninaipata hapa.
Umeiona. Okay. Haya, basi hiyo ni miongoni tu mwa taarifa ambazo utazikuta hapa, si ndio? DJ na MC vigezo na masharti wawe wahitimu wa vyuo, ukurasa wa 3.
Yo.
Yo.
Mambo haya.
Mambo haya.
Ni kila mtu atafikiwa.
Taratibu tulizungumza uzuri, tumesema mapema kabisa.
Kila mtu atafikiwa. Nilikuwa tu na utaratibu, muda wako utafika.
No hurry in Africa.
No hurry.
Si ndio? Itafika tutakutwa.
Utakuta tu na jambo.
Chap unda nini, utarudi kwenye mfumo, basi maisha mengine yatafanyaje?
Yataendelea.
Yataendelea. Ukurasa wa 3 utakuta huko kuweza kujua inakuwaje sasa hapo na kwa nini mpaka ifikiriwe jambo hilo, si ndio? Lakini mimi nikupe story moja hivi alafu tu nini, si ndio? Kama kuna vya kusema basi utaniambia hapo na wewe kabla hatujaenda kwenye story za kimichezo kidogo, maana saa za kimbia kweli kweli, ndio?
Sawa. Nimeshika hapa gazeti la Mwananchi.
Ndio.
Gazeti la Mwananchi hapa kuna habari ya Msando. Nasema kwamba kamera za CCTV ziling'olewa na waandamaji Lakini habari picha pia hapa inamuonyesha Msando mwenyewe akiwa na vifaa baadhi ya kamera pia hapo amezishika. Lakini kuna waandishi wa habari pia yuko nao hapo akifanya nao mahojiano, na anasema kwamba katikati ya sintofahamu kuhusu kuondolewa na kamera za CCTV katika barabara za Goba Center na Goba njia 4 wilayani Ubungo, mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando alifunguka na kueleza chanzo. Ukurasa wa 3 tutakutana na hiyo habari. Lakini pia juzi kati kuna habari niliona wanafanya mpango pia wa kusajili CCTV, sijui kama uliona hiyo Birozi. Nimesikia hiyo somewhere, sikumbuki niliona wapi au nani alisema exactly, lakini nadhani kutakuwa kuna mpango wa kusajili CCTV. Labda itakuwa ni moja kati ya namna ya kucontrol, kumanage na kilichotokea pia.
Yeah.
Kama unavyomwona hapa Msando anasema kwamba CCTV ziling'olewa. Kwa hiyo labda baadaye wakiwa wanafanya usajili utakuwa unajua kabisa labda muhusika ni nani na iko hapa kwa minajili gani na nini kinatokea, unajua kudhibiti tu mambo mengine ambayo matukio kabisa kabisa.
Nani, yeah. Surely. Matukio mbalimbali ya uhalifu ya.
Haya, lakini kuna habari pia ACT Wazalendo yapata ruksa kupinga uteuzi viti maalum, ukurasa 3 huo utakutana na habari yao. Simulizi pia aliyopitia abiria wa SGR da Dodoma, hitilafu ile iliyotokea tarehe 28 ile nadhani.
Ndio, yeah.
Ukurasa wa 4 pia utakutana na hiyo story nzima ya nini kilichotokea. Na kuna habari pia nyingine inasema Chadema tutakuja hivi mwaka 2026. Kati nakumbuka kipindi
Kila mtu kajipanga.
huu ndo wakati sasa Rozi. Yaani huu ndo wakati wa kusema mimi mwakani tuko hivi tutakuja kivile. Yaani ndo sasa hivi ndo wakati wako.
Ndio.
2026 will be my year. Tunakuangalia.
Na tunakuona.
Tunakuona.
Na tuko na wewe.
Lakini kama umefuatilia Rozi mwaka huu huzioni nyingi zile za 2026 will be my year.
Yeah. Imefika tu watu wanaogopa kama.
Na sio tu kuogopa, ni kwa sababu tumekusha kujua kwamba vitu huwa havitabiriki kama tulivyosema mara ya kwanza. Yaani tu kuwa mpole, kwa sababu maisha yanaweza kukuamulia jambo na huna cha kuyafanya na ukashangaa.
Na ukashangaa.
Kwa sasa hivi watu kila mtu amelake okay, 2026 will not be my year but will be my year.
Imekuwaje? Yeah, surely.
Yeah. Kwa hiyo Chadema wamesema kwamba tutakuja hivi mwaka 2026. Watakuja vipi? Wameahidi kusimamia siasa za kipekee zitakazojikita kwenye mchaka mchaka kuhamasisha wananchi kutafuta majibu ya masuala ya utawala bora.
Okay.
Wakati sekeseke la Chadema linaendelea, watu wengi tulikuwa tunajiuliza huyu bunde leo akalia Chadema vipi? Kwa sababu ilikuwa likitoka hili linaingia hili, leo mahakamani, kesho hivi, kesho hivi, tulikuwa tunasema ni nini?
Na ile ya yeah.
Lakini wenyewe wamesema kwamba 2026 watakuwa sambamba kutafuta majibu ya masuala ya utawala bora. Na kingine pia, huyu ni Amari Golugwa, habari picha pia hapa namuona akiwa anaongea jambo hapa, anasema kwamba Chadema tupo tayari na tumejiandaa kuongoza hiyo show itakayokuwa kubwa zaidi ya iliyotokea.
Ndio.
Na tutakwenda kwenye kipindi tutakachofanya siasa za mchaka mchaka mzito. Hii unaweza kaiita kama ni ahadi ya wanachadema. Kwa sisi tuko hapa kuangalia tu hiyo 26 hiyo mchaka mchaka itakuwaje. BOT pia wameeleza ugumu kudhibiti biashara holela ya fedha Tunduma. Ukurasa wa 5 huko. Mimi sijai kufika kwa hiyo, lakini wanasema tu kuna habari kwamba watu wanakuwa wanasimama na fedha hivi za kubadilisha pale mpakani.
Ndio, si mpakani ya.
Kwa hiyo ni some experience itabidi one day nije
Tukasimame mpakani pale.
nikaangalia watu wana maburungutu.
Wanavyobadilisha. Hello.
Hiyo ndio Mwananchi siku hii ya leo.
Okay.
Nataka nishike hapa Majira, labda kama kuna habari ya mchezo unatupeleka moja kwa moja kwenye mchezo. Kwenye mchezo leo kuna update nyingi.
Zipo hapa.
Utupitishe hapo.
Haya, kwa hiyo unalishika?
Kwa haraka.
Haya.
Ngoja nikupitishe hapa kwa haraka haraka. Na Majira leo inasema kwamba soko la Kariakoo kuwa na vyumba vya kunyonyeshea.
Yeah.
Habari nzuri sana kabisa hii kwa ajili ya wanawake.
Sana ya.
Ukurasa wa 3 huu. Kwa mtu unajua hii pia niliwahi kuiona Kariakoo, nikawa najiuliza sana, mama unaendaje Kariakoo na mtoto? Sometimes unakutana na mama mdogo, mama ana mtoto mdogo, unawaza hii hali msongamano vipi na kuwaje, lakini kama umeliona hili na ameamua kuweka vyumba maalum kwa ajili ya kunyonyeshea, basi tunapatia kongole sana.
Yeah, sana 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 kwa wafanyabiashara, kwa sababu wengi walikuwa wanapoteza muda mwingi kwenda kunyonyesha watoto, au wakati mwingine mtoto hapati haki yake ya msingi. Na tunafahamu kabisa maziwa ya mama vile ambavyo ana umuhimu kwa mtoto hasa katika miezi 6 ya mwanzo, si ndio? Lakini katika kipindi cha miaka 2 akiwa na shauri basi anyonye, lakini miezi 6 ya mwanzo mtoto anatakiwa apate maziwa fluently. Lakini mfanyabiashara ambaye kipato chake kinategemeana pale, huwezi kumweka ndani miezi 6 akiwa tu kamkumbatia huyu mtoto. Umeona, lazima atatoka. Sasa anatoka katika mantiki ipi? Watu wamezoea, anaenda anamnyonyesha tu hivyo hivyo atakavyokuwa liwalo na liwe. Lakini vyumba hivyo ina maana kutakuwa sasa na privacy. Ina maana mtoto atanyonyeshwa basi hata kwa utulivu.
Kwa utulivu.
Hata mtu atatulia anyonyeshe. Kwa sababu hivi hivi tofauti na hapo, mtu anakaa tu anamfunikiza, anakata kiu, anaendelea.
Au na ile pressure jamani.
Na ile pressure mara huko hapa una mtoto ananyonya huku unaangalia mteja huku. Yaani hakuna utulivu ya.
Jamani. Hakuna utulivu.
Kwa hiyo hiyo itasaidia sana kwa wafanyabiashara hao, lakini pia hata nao ambao wamefika na hao watoto wao hawana kuachia na anahitaji mahitaji Kariakoo.
Sawa.
Na naona kuna story yako pia hapa ya yule aliyotuhumiwa kutupa kichanga juu ya paa.
Bwana, nimeiona hapa.
Hello.
Niko hii at least ina jina.
Afu oh. Afu miaka 19.
Na ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo bado. Sasa nawaza ilikuwaje akakutana na hiyo shida mpaka kupata mtoto, mpaka kumtupa, lakini pia hapo yeye ni yaya. Yaani
Hiyo miaka anaenda kufanya kazi. Watu wanafanya kazi hata miaka 10 na ngapi? Umeona? Wako watu wanafanya kazi hata na mtu ana miaka 17 tunawaona, 16 tunawaona, si ndio? Kuna wengine pia wako wanafika hatua wanaajiri mpaka chini ya hapo. Anaenda anafanya kazi kwa ajili ya hiyo kumwangalia mtoto kama ambavyo tumesema. Alafu kafika huko huwezi jua, watu wanajichanganya. Wanajichanganya. Miaka 19 hii ni midogo lakini ni mikubwa kwa mtu anapata ujauzito vizuri tu. Umeona eh? Midogo kwa sababu pengine maamuzi ambayo aliyafanya sijui alikutana na mazingira namna gani, au ni ile tu kwa sababu ya miemko, si ndio, ambayo amekutana nayo. Lakini kwa kusema kwamba eti hawezi kufanya maamuzi hapa sio kweli. Alikuwa anaweza kufanya maamuzi kwamba bana, mimi katika hapa sasa hivi sihitaji kuwa na mtoto, labda tu kuwe na mazingira mengine vinginevyo, si ndio? Hatumlaumu kwa yeye kupata ujauzito, lakini tunachokiangalia hapa bwana ni yeye kufanya uamuzi baada ya ujauzito.
Kabisa. Tena uamuzi huu aliochukua.
Tena uamuzi huu aliochukua kwamba umeshakuwa na kosa moja kwako wewe unalitafsiri, umeona? Alafu unakuja unatafuta la pili na la tatu, inakuwa sio sawa.
Inakuwa sio sawa.
Hii inatokea Mwanza. Jeshi la polisi huko mkoani Mwanza linamshikilia na kumhoji Fahima Twaibu mwenye umri wa miaka 19 kwa tuhuma za kutupa kichanga juu ya paa.
Sasa unajua taarifa nyingine ile ilikuwa imesema kwamba ni amezaliwa amezaa kwenye paa akatupa kichanga, lakini hii imeeleza vizuri kwamba ni alimtupa mtoto juu ya paa.
Juu ya paa.
Kwa hiyo ni kama alienda kama alimficha hivi au kumtelekeza something like that juu ya paa. Sasa natumaini tu huyo mtoto yuko sawa. Tumaini tu kwa kweli.
Ngoja tu, si as long as tuko hapa bado mpaka saa 4 tutaiangalia tu story. Ngoja niangalie hapa. Tumeona, umeona Fabiola? Au macho yangu yanakaa, macho yangu.
Macho yako.
Haya basi sawa.
Okay.
Basi kidogo hapa nikwambie kama ambavyo tumesema katika kurasa za kimichezo bana, story ni nyingi, si ndio? Moja hapo ikiwemo hiyo ya Stars ni kwamba bana, taarifa inatuambia Stars inatosha kuwa kwa AFCON 2020 na 2027. Fabiola.
Rose Rose.
Mimi nasema namuona Fabiola hapa. Zipora macho yako.
Eh,
Sawa, ni kweli yangu ni madogo lakini namuona.
unaona kabisa.
Karibu bana. Nataka tuanzie hapo na hiyo ya AFCON ya Stars.
Asante sana Rose. Yes.
Jana kidogo wenyewe walisema jamani, tahakikisha kwamba wanamkaba koo Tunisia, na ndio tulichokiona.
Mm. Wana. Mm. Yes, na nadhani ni kwamba Tanzania au Taifa Stars imejaribu kuonesha kwa namna gani ambavyo iko serious kwa namna fulani, lakini pia kwa namna ambavyo wachezaji wamekunywa maji ya bendera ya Tanzania na kuhakikisha kuna kufa, yani unakufa na kupigana.
Si ndio do or die?
Zipora, tulisema jana duo die.
Si ndivyo? Do or die. Sasa ndicho ambacho wanaume wetu pia wameweza kukionyesha kwa uzuri kabisa. Though tunawapongeza kwa kazi kubwa zaidi ambayo wameifanya. Haikuwa ni kazi nyepesi, haikuwa ni kazi rahisi, mpaka kuna watu wengi tayari walishakuwa wamesha guarantee kwamba Tanzania we are out. Na kuna baadhi ya habari ambazo nilikuwa nimezisoma soma kidogo kwenye mechi hizi za mtoano, nikaona Tunisia amepewa nafasi kubwa zaidi. Lakini sasa Tanzania siku ya jana kupitia Faisal Salum, I think so kuna kitu kikubwa zaidi ambacho amekifanya, lakini pia Rosemary, tunaendelea kuona ubora wa mpira wa Miguel Gamondi. Na kwa namna ambavyo anajaribu, lakini pia anavyowafanya pia wachezaji wawe bora zaidi uwanjani, lakini pia waoneshe kile kiwango chao kwa namna ambayo inahitajika. Nadhani kwa namna ambavyo mpira wa jana umechezwa na Taifa Stars, wanasema atakaye na aje. Sasa tunaona tumeenda kuongea best loser, si kitu kibaya kwa sababu ambao tulikuwa nao wametoka. Sasa kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba nafasi ya best loser ambayo tumeipata ni tunakwenda kuitumia vizuri, na mbaya zaidi tunakwenda kukutana na mwenyeji ambaye sasa yeye kwenye zile wanasema kwamba kwenye zile ukitazama kwa namna ambavyo rank yake inambeba mwenyeji unamuona kabisa ni mkubwa, lakini kwa ya football hakuna mkubwa. Kuna mtu jana bwana ameshangazwa Aston Villa na Arsenal nadhani, lakini pia tumeona pia Manchester United kwa Wolves nadhani pia imekuwa ni kitu kikubwa zaidi. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanachukua nafasi, lakini kuna baadhi ya watu ambao walijiuliza inakuwaje sasa Tanzania na Angola tuko kwenye pointi sawa.
Ndio, yeah.
Alafu ukiangalia pale kwenye namba 4 yupo Angola, alafu namba 5 yupo Tanzania. Watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini sasa kama ni kwenye top 4 au kwenye ile, kwa sababu kuna timu top 1, 3 na 2 na 3, si ndio?
Inakuwaje?
Ya 4 ilikuwa inafuata Angola, afu chini ni Tanzania.
Tanzania, yeah.
Lakini sasa licha ya kwamba pale kwenye namba 4 yupo Angola, watu wengi wakawa wanajiuliza sasa hapa yuko Angola, kwa nini Tanzania amepanda? Kikubwa zaidi ambacho kimemfanya Tanzania amepanda ni aina ya magoli au magoli kadhaa ambayo yeye ameyapata. Ukiangalia Tanzania amepata mabao haya matatu na Angola alikuwa na mabao mawili.
Matatu.
Ina maana sasa hata kama mmefanana kwa point, tunaangalia idadi ya magoli.
Point, idadi ya magoli.
Ina maana kwamba hata kama magoli yangekuwa yalifanana, ina maana wangesema kwa magoli ya kufungwa.
Tuangalie yamefungwaje, kwa penalty ama kwa ndani ya uwanja, si ndio?
Yes. Ehe, na idadi pia ya magoli ambayo wamefungwa. Kama tungekuwa sawa kwa pointi pamoja na magoli tuliyofunga na Angola, maybe wangekuja kuangalia magoli ambayo tumefungwa. Tanzania kiukweli tungekuwa tumetoka, lakini tumepita kwa sababu tumepata magoli mengi lakini pia licha kwamba tunayo negative moja, lakini imetusaidia kwa sababu Angola walikuwa na mabao mawili.
Magoli zaidi ya.
Umeona?
Ndio.
Sasa hicho ndicho kitu ambacho kimeibeba Taifa Stars. Though safari tunayokwenda si nyepesi zaidi. Kuna watu wanasema CAF kama walikuwa hawatutaki wangesema tu.
Ya, nimeona akasema jamani, yani kweli tumefuzu ndo Morocco.
Yes, ndo Morocco kweli. Lakini nadhani ni wakati pia wa kuonyesha. Unajua timu za Afrika tunazungumza, unajua kwenye upande wa mashindano ya Afrika kuna mashindano ya Afrika Afrika ambayo sasa unakutanisha hizi timu weusi watupu, alafu kuna hii Afrika ya Kiarabu.
Yeah. Arabu, ya.
Sasa hii Afrika ya Kiarabu ni kama wameibeba soka la Afrika kwa namna fulani. So watu wengi wanatamani kuliona sasa hili soka la Kiafrika na hili soka la Kiarabu, though tuko katika bara moja.
Arabu inakuwaje?
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya, lakini pia tumeshuhudia timu ndogo zikifanya makubwa kwenye haya mashindano. So tunatarajia pia Tanzania kwa kile ambacho wamekionyesha, kwa uwezo ambao wameonyesha siku ya jana, nadhani pia kufa na kupona inahitajika pia mbele ya Morocco. Si kitu kibaya wala, kwa sababu ni kitu kizuri zaidi na ndicho ambacho tunakitarajia. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi zaidi.
Ya sana.
Tukiachana na Stars ambao sasa hivi bwana, mambo yamekuwa mengi, lakini pia watu wengi tunatarajia makubwa zaidi. Tunatazama pia kwenye upande wa EPL siku ya jana bwana, Aston Villa kachabangwa vibaya, yani kapigwa afu katiwa mfukoni, kwa sababu alikuwa anataka amshushe Arsenal pale juu, na watu wakasema kwamba jamani, Aston Villa anaweza akamchabanga vibaya mno Arsenal, lakini Kitu kibaya Arsenal wameenda ukifanya, Unai Emery hana hamu na hali ambayo vijana wake wamekutana nayo siku ya jana, wamechapwa bao 4-1 na nadhani hii tunaweza tukaita kama 3-0.
Mm. Okay.
Sasa ukishapigwa 3-0 Eh?
Kabisa. Lakini hawatakagi. Hawatakagi. Watu wanataka tusome matukio yalivyo.
Hamna. 4-1, 4-1, 3-0.
4-1. Hawatakagi kabisa hilo.
Umeona?
Yeah.
Lakini pia tumeshuhudia pia Nigeria siku ya jana wameweza kuwapasua Uganda na wakaendelea kusalia kileleni.
Mm.
Kuna baadhi ya watu ambao hata mimi pia nikasema kusije kwa kuna hatihati kwamba Nigeria wakampatia nafasi Uganda wakamlegezea kamba kwa namna fulani, lakini nimekuja kugundua Nigeria na yenyewe ni wakatili.
Yeah. Mm. Yes, yeah. Mm. Hawataki utani. Wako serious.
Wakatili sana. Goli lilifungwa na Onuachu, lakini pia Onyedika na pia Onyedika pia zikafungwa hizo goli tatu za Nigeria, lakini pia za Uganda zikafungwa pale.
Mm. Mm. Tatu. Mm. Mm.
Nadhani nafasi hiyo ya AFCON kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele zaidi, na hicho ndicho ambacho tunakitamani, si ndio?
Mm.
Ngoja nikupe baadhi ya matukio ya siku ya jana kwenye EPL.
Kabisa ya. Mm.
Kwenye EPL bana, jana watu wameshangazwa. Kuna mtu mmoja Lilian Mukulu nimwambia jana kuhusiana na hali ya kuwaamini Manchester United.
Mm. Mm. Mm.
Unajua Manchester United inaweza sasa hivi tunaita Manchester United kwa sababu ukiangalia Lilian Mukulu siku ya jana akasema kwamba Wolves ni wepesi sana, afu wako nyuma, yani wako chini.
Mm. Mm. Mm.
Ukiona Manchester United wamekosa alama 3 hapa, nikamwambia Lilian, unaweza ukakuta kesho Manchester United leo usiku akakaa na hawa Wolves au akatoka sare.
Mm. Mm. Akakaa. Mm. Mm. Mm.
Na kweli ndicho ambacho kimetokea. Amorim pale kibarua kimekuwa ni kigumu zaidi, yani hali imekuwa ni mbaya.
Hamini. Mm. Mm.
Nadhani magoli ambayo yamefungwa dakika 27, afu tunaona pia Wolves wanakuja kurudisha dakika 45. Hii inakuja kuthibitisha namna ambavyo Manchester United ina kikosi ambacho hakijakaa vizuri zaidi.
Mm.
Lakini Arsenal na Aston Villa bao 4-1, Burnley na Newcastle.
Mm. Mm.
Newcastle siku ya jana ameweza kumchabanga Burnley bao 3-1.
Mm. Mm.
Lakini pia tunashuhudia pia timu nyingi nyingi. Nadhani haya yote tutakuja kuyapata ndani ya Spotify, sio?
Yeah, kabisa kabisa.
Zipora leo kafunga mdomo sijui ni gani. Uko sawa?
Aliko sawa kabisa.
Uko vizuri? Okay. Sawa.
Manchester.
Ni Manchester.
Manchester? Sio kweli.
Kwani mmejipangaje na mwaka mpya jamani?
Unaukaribisha wapi mwaka ni Fabi?
Mbona sioni mimi?
Mm.
Mimi nitakuwa nyumbani, mimi mwenzenu napenda kukaa yani.
We Fabi, uko serious.
Mm.
Serious, sipendi kutoka.
Uje leo Malkia, tuna zawadi tunakuwa tunatoa baadaye.
Yes. Natoa.
Za Bongo Town.
Mm.
Za Bongo Town.
Usiku leo.
Mnampatia na msikilizaji.
Eh.
Msikilizaji, lakini pia na wewe uwepo kwa sababu kutakuwa kuna zawadi yako.
Okay, mimi pia nitakuwepo, haina shida.
Tutakuwa tuna mkesha wetu leo.
Eh. Mm.
Ala.
Tunamaliza na wasikilizaji wetu na tunawapatia zawadi zao.
Na wasikilizaji wetu.
Mambo yatakuwa moto sana Fabiola.
Okay. Sawa sawa, mimi nafikiri kwa sababu leo sijavaa sweta, wacha nikalale.
Mm.
Haya.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Okay.
Jogoo anapowika anaashiria kumekucha. Hizo honi unazozisikia zinakukumbusha juu ya safari uliyoianza na huna budi kuimaliza. Ndiyo, hiyo honi.
Pata. Hii bado ni Kituoni na nimerudi kwa ajili ya hiyo update, na baadaye baadaye basi itakuwa ni sala habari nyingine tofauti tofauti na update kwa ajili ya mkesha wa mwaka mpya kukaribisha mwaka 2026. Lakini cha zaidi ni utuambie tu kupitia nambari yetu ya 0738746746. Unasherehekea mwaka, unaukaribisha mwaka ukiwa wapi? Unaupokea mwaka ukiwa wapi? Na kingine pia, somo gani kubwa ambalo umejifunza mwaka huu, mwaka 2025, unapoelekea mwaka 2026, umepata somo gani? Hilo ndio swali ambalo tulikuwa nalo na tutarudi nalo tena baadaye. Ukitutumia ujumbe wako hapo au ukipiga simu utuambie wewe umejifunza nini. Mara ya kwanza tulivyokuwa hapa mimi pamoja na Rosemary Ngoda, tumeongea na tumesema ni mambo tofauti tofauti ambayo tulikuwa tumekutana nayo, tumejifunza, na tunatamani pia kumsikia msikilizaji wetu basi wa Malkia Choice FM 102.5 Chaguo la Malkia, naye atuambie umejifunza nini huu mwaka.
Ni mafunzo gani ambayo umeyapata, lesson gani ambazo umezipata, ili tuweze kwenda kujifunza kwa pamoja. Narudia tena hii namba ili iwe ni muhimu sana wewe uweze kwenda kupiga na utuambie mafunzo ambayo umeyapata, na tukirudi sasa baadaye itakuwa ni wakati wa kushare experience kwa watu tofauti tofauti. Nambari ni 0738746746. Tuma ujumbe wako, utuambie unasikiza Malkia Choice FM kutokea wapi, lakini pia ni ujumbe gani ambao umeupata huu mwaka 2026 na sisi tutarudi nayo. Sauti unayosikia ni ya Queen Zipora, presenter wako wa Kituoni.
Kuto, don't. Usijaribu.
Mtu yeyote. Funzo kubwa hiyo.
Ndo alichojifunza, kuna alichokiamini na kikamwangusha.
Kabisa.
Ila kwetu sisi katuamini kwa sababu tunakumbuka alishinda huyo.
Yeah.
Kwa hiyo
Sisi tumenyoka.
Tumenyoka. Yaani sisi na Rula tunapishana kwenye uhai tu.
Tofauti na watu wengine. Sisi tumenyoka, kwa hiyo ukituamini hatuna shida.
Basi sawa, tuende tusonge mbele zaidi. Jumbe nyingine nitazipitia kadri kipindi kinavyoendelea.
Sawa, kwenye Shiro leo tuko na mwanamama huyu ni mwanamama Ellen Johnson Sirleaf. Aliwahi kuwa rais wa Liberia huko mwaka 2026 mpaka 2018. Kwa hiyo leo tumekuja kumwandalia makala yake hapa.
Elfu mbili na
Sita.
Yeah.
2006 mpaka 2018. Hicho ndio kipindi ambacho aliongoza huko Liberia.
Okay.
Kuna wanawake kadha wa kadha ambao wamewahi kushika madaraka makubwa Afrika ya uraisi. Kwa Tanzania tunaye mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni alishika kuanzia 2021 mpaka sasa. Yupo Sahle-Work Zewde kutoka Ethiopia. Kuna Ameenah Gurib-Fakim, huyu ni wa Mauritius. Yupo Ellen ambaye tuko naye leo kwenye Shiro, lakini kuna Catherine Samba Panza, huyu ni wa Central African Republic, aliwahi kutawala mwaka 2014 mpaka 2016. Lakini kuna Joyce Hilda Banda wa Malawi mwaka 2012 mpaka 14, aliwahi kuwa rais pia, na Rose Francine Rogombe kutoka Gabon. Lakini sasa leo tunamwangalia wa Liberia. Alifanya nini makubwa? Shiro ndio inakupatia mustakabali mzima.
Huyu ni malkia wa ujasiri na hekima katika historia ya Afrika. Katika bara lililokumbwa na changamoto nyingi za kisiasa na kijamii, alisimama kama mwanga wa matumaini na kuandika historia mpya akiwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia kuongoza taifa barani Afrika. Uongozi wake haukuwa tu wa mamlaka, bali wa maono, uadilifu na uponyaji wa taifa lililojeruhiwa na vita. Kupitia maisha yake, dunia inashuhudia nguvu ya mwanamke anayeongoza kwa hekima na dhamira ya amani. Huyu ni Ellen Johnson Sirleaf. Ni mmoja wa wanawake mashuhuri zaidi duniani waliovunja mipaka ya kijinsia na kuonesha kuwa mwanamke anaweza kuongoza taifa kwa hekima, ujasiri na uadilifu. Alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1938 pale nchini Liberia, na aliandika historia kuwa rais wa kwanza mwanamke kuchaguliwa kidemokrasia barani Afrika. Maisha ya uongozi wake ni funzo kubwa kwa dunia nzima. Safari ya maisha na elimu ya Ellen Johnson Sirleaf. Alipata elimu ya juu nchini Marekani, akijifunza masuala ya uchumi na utawala wa umma. Elimu yake ilimpa uwezo wa kipekee katika kusimamia rasilimali na sera za kiuchumi. Licha ya changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na kufungwa gerezani na kulazimika kuishi uhamishoni, hakuwahi kukata tamaa katika kupigania haki na demokrasia ya nchi yake. Mnamo mwaka 2005, Ellen Johnson alichaguliwa kuwa rais wa Liberia baada ya nchi hiyo kupitia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoiharibu kiuchumi, kisiasa na kijamii. Alipoingia madarakani mwaka 2006, Liberia ilikuwa katika hali mbaya sana. Alijenga upya taasisi za serikali zilizokuwa zimedhoofika. Alipambana na rushwa na kuhimiza uwajibikaji serikalini. Alifanya kazi kubwa kuunganisha taifa lililogawanyika kwa vita. Alisaidia kurejesha uchumi wa Liberia na kufuta sehemu za madeni ya kimataifa. Aliwahamasisha wanawake kushiriki katika siasa na uongozi. Tangu mwaka 2011, Ellen Johnson alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel pamoja na wanawake wengine wawili kwa mchango wake mkubwa katika kukuza amani baada ya taifa.
Kupinga haki za wanawake na kuimarisha demokrasia. Tuzo hii ilithibitisha kuwa uongozi wake haukuwa kwa manufaa ya Liberia pekee, bali kwa dunia nzima. Hii leo dunia inamuona kama malkia kwa sababu alivunja ukuta wa jinsia Afrika. Alithibitisha kuwa mwanamke anayeweza kuongoza taifa kwa mafanikio. Aliongoza nchi iliyotoka vitani hadi amani, jambo gumu sana kisiasa na kijamii. Alisimama imara kwa misingi ya haki na demokrasia hata wakati alipokuwa hatari kwenye maisha yake. Alikuwa sauti ya wanawake wa Afrika, akiwatia moyo na kuamini uwezo wao. Aliacha urithi wa matumaini, ujasiri na mabadiliko kwa vizazi vijavyo. Utawala wa Ellen Johnson uliunganisha jamii ya Liberia kwa njia ya makini za kivitendo, lakini pia zenye mwelekeo wa amani. Hasa ni mara baada ya nchi kupitia katika vita vyenyewe kwa wenyewe. Aliweka mbele amani na maridhiano. Baada ya vita, Liberia ilikuwa imegawanyika kikabila, kisiasa na kijamii. Ellen Johnson aliunga mkono na kuimarisha kazi ya tume ya kweli na maridhiano, Truth and Reconciliation Commission, yani TRC, ili watu waseme ukweli kuhusu yaliyotokea vitani, waathirika wasikike, jamii ipate nafasi ya kuponya majeraha ya kihisia. Na hii ilisaidia wananchi kuelewana badala ya kulipizana visasi. Aliunda serikali jumuishi. Aliunda serikali iliyojumuisha watu kutoka makabila mbalimbali, maeneo tofauti ya nchi, pande zote zilizokuwa hasimu wakati wa vita. Hatua hii ilijenga imani ya kitaifa na kupunguza hisia za ubaguzi na kulipiza kisasi. Aliinua nafasi ya wanawake na vijana. Sirleaf aliamini kuwa wanawake na vijana ni nguzo ya amani ya kudumu. Alifanya yafuatayo kuweka wanawake katika nafasi muhimu za uongozi. Alisaidia mipango ya kuwezesha kiuchumi, akahamasisha ushiriki wao katika ujenzi wa taifa. Aliimarisha utawala wa sheria, haki sawa kwa watu wote. Alipambana na rushwa, akaimarisha mahakama na taasisi za serikali. Haki ilipoanza kuonekana kutendeka, wananchi walianza kuamini serikali yao, jambo lililosaidia kuunganisha jamii. Alijenga huduma za jamii kwa usawa. Alifungua shule na hospitali, akaboresha miundombinu, barabara, maji na umeme. Akarejesha huduma hata katika maeneo yaliyosahaulika. Kwa uaminifu na taswira nzuri aliyojenga kimataifa, Liberia ilipata msaada wa ujenzi upya, kufutiwa madeni, uwekezaji na maendeleo. Maendeleo haya yalileta matumaini mapya na kupunguza migogoro ya kijamii inayotokana na umaskini. Utawala wa Ellen Johnson Sirleaf uliunganisha jamii na kuweka amani, haki, usawa na ushirikishwaji mbele. Badala ya kuendeleza chuki za vita, alichagua njia ya maridhiano na maendeleo jumuishi, na kufanya hivyo aliibadilisha Liberia kutoka taifa lililogawanyika kuwa jamii yenye matumaini ya pamoja. Hii ni Shiro kutoka hapa Malkia Choice FM. Mimi ni Fabiola Bosco.
Nje. Tunakumbusha kwamba mwaka ndo unaishia hivyo. Nitamani kweli bwana turudi na yale maneno maneno yale, lakini sisi tutayapiga Januari au hebu tuanze nayo.
Tunaweza tukaanza nayo vyovyote tu.
Mimi nina la kwangu mathalan ni nini?
Mathalani.
Agalabu bado tuko hapa na nyie wasikilizaji wetu tunawapenda sana. Lakini kwa kweli sasa hivi hapa nimeshika hii rununu maalum kabisa kwa kusoma jumbe zenu.
Kabisa.
Na nasikia Rose ukitoka hapa utakwenda kupitia kidogo sharubati.
Yeah, yani hapo najaribu ku catch up hizo nini, yeah.
Kukecha hapo. Sharubati ni juisi.
Yeah, but juice, yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo ukitoka hapa kidogo utashushia sharubati ili kukaribisha mwaka 2026.
But mwaka na 26 uwe mujarab kabisa.
Kuna jumbe kadha wa kadha.
Sawa.
Ngoja tuzipitie. Maneno ya Kiswahili mazuri sana, lakini kuna muda anachekesha pia.
Sana, barabara, barabara.
Si ndio? Anakuambia barabara. Anasema habari, kwa majina anaitwa Violet, anatokea Dodoma, mtaa wa Ng'ambo. Anasema kwa mwaka huu ambao tunauaga leo, nimejifunza uvumilivu, kuwa na subira. Yeah, of course, subira ni kitu kizuri. Subira inaponya pia. Na huyu anaitwa Jose, sema Jose kama Jose OG mkongwe huyu kutoka Manzese pande Zuzuli, nawapenda sana hapo mjengoni, tuko pamoja. Sawa eh? Na mwingine meseji ya mwisho kwa wakati huu kabla hatujaenda kwenye conversion, asema mwaka huu nimejifunza kutokuamini mtu kwa asilimia kubwa. Watu wa jamani, watu mbona
Bado uaminifu. Na the more unavyozidi kukua ndio the more unavyojua kwamba uaminifu ni kitu kikubwa.
ndo kabisa ya nifanye nini nini nisifanye, nimwamini nani nani nisimwamini.
Nani usimwamini?
Ya kweli, lakini basi sawa.
Haya, agalabu asante sana Birozi kwa kutupatia hizo jumbe na barabara. Tunarudi sasa kwa ajili ya confession. Na confession bwana, tuko part ya 10 siku hii ya leo.
Yeah.
Na bado ni ile story yule mwanadada ambaye anatusimulia madhira aliyokuwa anayapata kwenye ndoa yake.
Hello.
Na bado hatuna cha kuongea sana na kushauri sana kwa sababu story bado inaendelea, na tunatamani ikifika mwisho sasa ndio tuweze kwenda kutoa neno la kumshauri. Lakini kwa sasa hivi wacha kwanza tumsikie hii part ya 10 leo anatuambia nini. Ni muda wa confession sasa.
Yawezekana mapito yako yana kila aina ya rangi. Yawezekana lako ni dogo kuliko la mafulani. Yawezekana ni jambo lililofanyika kwenye kiza pasipo mashahidi wa aina yoyote. Yawezekana ukishare itapunguza mzigo na majuto yanayokutafuna kila iitwapo leo. Muda mwingine dawa ni kuyasema tu bila kuwa charged. Confession. Confession.
Sawa. Hii hapo ilikuwa ni confession na ndio part ya 10. Bado story ni ndefu. Mimi msimamo wangu ni ule ule.
Ndio.
Ushauri nitautoa mwishoni. Umeona ushauri wa hii story.
Wa hii huwezi kushauri sasa hivi, hujui baadaye inakuwaje.
Baadaye itakumbuka unaweza
We, ogopa. Si ndio?
Na tunarudi kwenye ile ile point ambayo nilikuwa nimetaka kukwambia kwa kumalizia malizia, wapunguza ushauri.
Ndio.
Watu wako na mipango yao.
Watu wana mipango, si ndio?
Kwa hiyo watu wako na malengo yao.
Watu wana malengo.
Tunapokuwa tukiwaaga watu wa kituoni katika kipindi cha leo cha mwisho cha mwaka 2025, kumbuke kwamba tukija kesho tunakuja mwaka mpya
Si ndio? Na tuna maneno kama mawili matatu hivi ambayo tunataka tukuachie ili uwe atafakari 2026 hadi kesho tukija.
ya kuachia. Tukija tuanze mwaka vizuri, tuwe katika
Ndio.
mstakabali mmoja.
Ulikuwa na kwako. Sasa hivi unaanza wewe.
Nililoanza nalo mimi ndo kama hilo, punguza ushauri, watu wako na mipango yao.
Mipango yao.
Mwaka 2025 kama ulikuwa mtu sana wa kushauri shauri, hebu punguza. We angalia tu, alafu waache watu wako na mipango, wewe kana ya kwako, ili mwakani sasa jipange vizuri.
Angalia tu ya.
Ukiona watu wanaongea mambo, we kaa tu kimepunguza ushauri, watu wako na mipango yao.
Si ndio eh? Haya, basi mimi nikwambie, pesa hupotea lakini jina linabaki.
Pesa upotea, linabaki.
Jina linabaki.
Kwa jenga jina lako vizuri.
Kwa hiyo jenga jina lako vizuri.
Hiyo ni kama hii hapa ambayo inasema kwamba salimia watu, pesa huisha.
Kwa kweli salimia watu pesa huisha.
Salimia, ishi na watu vizuri. Kuna magonjwa, kuna kupata shida.
Salamu, yani salamu kwanza, mambo mengine baadaye.
Salamu kwanza. Ukipita watu wamekaa, salimia.
Mambo mengine baadaye.
Mambo mengine baadaye. Yes. Kwa hiyo hiyo tunakuacha nayo mwaka 2025 tunapoingia 2026, basi jitahidi.
Si ndio?
Lakini jambo lingine ambalo pia ningetaka pia kulisema hapo ni kwamba kila mtu atafikiwa kwa wakati wake.
Wakati wake.
Kuwa tu mpole.
Ya.
Kuwa tu mpole kwa wakati wake.
Halo. Kila mtu atafikiwa? Si ndio?
Una la mwisho la kuaga?
Mimi la kuaga jingine? Njia ziko nyingi. Kila mtu ana njia ya kufika, si ndio? Lakini heshima ni moja.
Wewe ukiwa unaona 6 huku, mwingine anaona 9.
9, njia zipo.
Nyingi. Lakini heshima
Na inakutaka wewe mwenyewe.
Sisi tunatakia heri ya mwaka mpya Msherehekee vizuri.
kabisa. Ndio, mupokee mwaka vizuri, ndio,
bila shida yoyote. Jamani, kuweni makini huko. Sisi Kituoni tunawapenda sana na tukutane mwaka 2026.
Mimi ni Rosemary
na mimi ni Queen Zipora.